Mchezaji wa klabu ya Yanga Bernard Morrison anadaiwa kusimamishwa na kocha wa klabu hiyo Nasreddine Nabi kutokana na utovu wa nidhamu katika kikosi. Taarifa zinadai kuwa mchezaji huyo alipewa adhabu hiyo na wachezaji wengine wawili wa klabu hiyo Juma Shaban na Farid Musa, ambao kwa ujumla wamekosekana kwenye mechi tatu za ligi kuu bara kutokana na utovu wa nidhamu. Inadaiwa kuwa wachezaji hao waliondolewa kikosini kutokana na kuchelewa kuripoti kambini baada ya kupewa mapumziko ya siku mbili kwa kikosi cha Yanga baada ya kumaliza mechi ya ligi dhidi ya Kagera Sugar na kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Wakati Farid Musa na Juma Shaban wakiendelea kwenye kikosi hicho, inasemekana kuwa Bernard Morrison amepelekwa kwenye kikosi na kamati ya maadili ya klabu hiyo kwa ajili ya utovu wa nidhamu. Kwa muda huo huo, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amefungiwa michezo mitatu na faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumshambulia kwa maneno mwamuzi wa kati na mwamuzi wa akiba katika mchezo dhidi ya FFC. Kamati ya TPLB imesema kuwa kocha Nabi aliendelea kuwashambulia licha ya kuonywa na kadi ya njano. Hii ni Celeb Africa TV. Kwa taarifa mbalimbali usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV.
Never Tigere ni masters kwenye mipira iliyokufa, alifanikiwa kuvusha kwenye ukuta. What a free kick!
Djigui Diarra screen protector aliamini sehemu ambayo amepanga ukuta wake ndio ambao ungesaidia kucheza ule mpira, lakini hesabu zilikuwa ni kubwa sana za Niva Tigere. Lianzi playmaker yuko upande wao. Titi! What a save! What a save! Djigui Diarra screen protector anawaweka hai bado wananchi Yanga.
Azam alitengenezewa na Peter Samson Mwalianzi. What a save! Djigui Diarra ilikuwa inakwenda kuzama kambani ile.
Kuna makipa afu kuna Djigui Diarra. Ingizwa kona moja ndani. Oh! Jafari Salum Kibaya. Ni Leni Kisu. Leni Kisu. Oh, Leni Kisu. Anashindilia kisu kwenye kidonda kigumu kweli kweli.